Kwaje bwana familia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi ameweza kumvaa mwanadada Lilian Mwasha ambaye tunafahamu kuwa Lilian Mwasha bwana ni moja kati ya watu ambao wamehusishwa kwenye hili sakata ambalo linaendelea kati ya Masanja Mkandamizaji marehemu Katibu pamoja na mkewe Masanja Mkandamizaji ambaye ni Monica. Sasa kuna zile voice ambazo ziliweza kuvuja siku ya jana nikaweza kukuletea za mke wa marehemu Katibu ambaye anajulikana kwa jina la Naomi. So Naomi akawa anasema kuwa Lilian Mwasha ndo mtu ambaye alikuwa anafahamu mahusiano kati ya mumewe ambaye ni marehemu Katibu pamoja na mke wa Masanja. So Lilian Mwasha alikuwa anaujua mchongo wote. Na hata siku ya mwisho Lilian Mwasha ndo alienda kutoa ushauri kuwa hayo mahusiano yavunjike, kila mmoja adili na mambo yake, Katibu adili na ndoa yake pamoja na kufocus kwenye huduma ya kanisani, lakini pia mke wa Masanja naye adili na ndoa yake, aachane na hayo mambo ya michepuko. So baada ya kusemekana kuwa Lilian Mwasha kumbe alikuwa anafahamu kila kitu, alafu Lilian Mwasha pia ni rafiki wa Masanja Mkandamizaji, licha kuwa rafiki wa mke wa Masanja Mkandamizaji, lakini pia bado ni rafiki wa Masanja Mkandamizaji. So watu wakaona kama Lilian Mwasha ni mnafiki hivi, alikuwa anamnafikia Masanja kwa sababu alikuwa anajua kabisa kuwa mke wake anamsaliti, lakini alikuwa hamwambii ukweli. Yeye anazidi kumng'onga kisogoni. Akija huku anamsifia kuwa Masanja una mke safi, una mke makini, safi, mcha Mungu, lakini kumbe anakuwa anafahamu kabisa kuwa huyo mwanamke anamchiti mwanaume wake. Sasa bwana Mange Kimambi amekuja hapa na kuposti video ya Lilian Mwasha pamoja na Masanja Mkandamizaji wakiwa pale katika studio za Wasafi wakiwa na kipindi chao pale. Aga tunafahamu siku ya Jumapili waga na kipindi chao, au sio? Kwa hiyo akawaposti hapo, alafu nakuja na kusema kwamba kikulacho ki, ili mashabiki sasa muweze kumalizia wenyewe kuwa kikulacho ki nguoni mwako. Anasema Lilian Mwasha, Mungu anamuona. Masanja angelijua kuwa huyu ndo anayejua umalaya wote wa mke wake na ndo aliwaita Jones pamoja na Monica nyumbani kwake na kuwakalisha chini ili waweze kuachana bila Jonas kumletea Monica noma. Okay. Kwa huyu Lilian Mwasha bwana aliwaita yule marehemu ambaye ni katibu wa kanisa la Masanja, lakini pia na mke wa Masanja nyumbani kwake Lilian Mwasha, na akawamshauri Jones aweze kuachana na mke wa Masanja pasipo kuleteana noma. Unaona bwana, na Jones alikiri, alikubali hilo kwamba bwana tuachane ni peace na nini, lakini kumbe moyoni mwake ndo hivyo akawa ameumia, so akaamua kwenda kujifanya kitu mbaya, akaamua kwenda kujiua. Comment za watu hapa ni nyingi. Akaja akasema kwamba kitu nimegundua huyu Mange Kimambi anatumiwa na mtu kumhukumu Masanja kwa sababu mimi mpaka sasa sijaona mashiko yoyote yale. Kitu alijaribu kuweza ni yale maandamano, aliwachafua polisi, watu walianza kukuamini pale, kumbe wewe ni mbovu tu. Anasema muda ule ndo uliongeaga ukweli, lakini sasa hivi no. Hapa naona kama unatumiwa tu na mtu kumchafua Masanja. Okay. Leo mwingine akaja pia akasema kwamba ila Lilian bwana mnamhukumu bure. Hivi ni kuuliza kitu. Wewe unaweza kweli kumfata mwanaume na kumwambia mke wako anakuchiti? Asingeweza. Na ndo maana akawaita Katibu na Monica akawaambia waachane. Tusipende kuhukumu sana bwana kabla ya kujiweka wenyewe kwenye viatu vya mhusika. So huyu hapa ameweza kusema kuwa ni ngumu sana ku Lilian Mwasha kumwambia Masanja kuwa mkewa anakuchiti. Na ni kweli ni ngumu sana hiyo. Kumwambia Masanja kuwa mkewa anakuchiti. Yaani hapo maana yake unatafuta kuharibu ndoa ya mtu. Ndio maana sasa huyu hapa anasema Lilian Mwasha akatumia ustaarabu mkubwa sana wa hali ya juu kumuita Monica ambaye ni mke wa Masanja pamoja na Katibu na kuambia waachane. Yeye akaja akasema kwamba huyu Naomi cha kushauri ni hiki. Anasema kaa kimya tu, tafuta namna ya kufanya maisha yako, usitafute kulipa madhambi ya mtu mwingine.
Hakuna anasema kwamba hakuna wa kuhukumiwa kwenye hili zaidi ya wahusika wenyewe. Sasa unavyotaka kuongea sijui nini sijui nini, ndo unajiweka kwenye hatari zaidi. Kama unaweza nenda zako tu ka ofisi kanisani kisha fanya maisha yako. But hawawezi kukufanya chochote kabisa. Endelea na maisha yako kwa sababu wewe hausiki kwa lolote. Lakini unavyoongea ongea hivyo ndo utajiweka hatarini zaidi. Of course. Yameongea kitu cha msingi sana. Hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kweli mimi sijaona kosa la Lilian. Hakutaka ndoa ya MASANJA mkandamizaji ivunjike, na ndio maana akawaita akawaambia waachane ili wasiendelee kutenda madhambi. Mnamlaumu tu bure. Kwa sababu kwamba mimi wanavyocheza nikiwaangalia tu, na huyo pia anayepiga muruzi na kufa kabisa kwa kucheza. Okay. Kwa sababu kwamba yani Lilian Mwasha sio rafiki mzuri hata kidogo. Mume aliye naye huyo MC Luvanda, kwamba mume aliye naye huyo MC Luvanda alikuwa ni mume wa mtu, alimuiba, tena alikuwa ni mume wa ndoa kabisa wa mama mmoja hivi anasali Kawe Living Water, na alizaa naye mtoto mmoja. Da, Lilian Mwasha, Mungu anakuona. Kwa sababu kwamba huyu dada kujua kutukatisha uroda wa hili sakata, huenda asingeingilia kati, tungekuja kuona hadi za kuzimu za mke wa MASANJA. Anasema demu anaacha kupambana anyoshe mdomo wake. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba Mungu atuponye, ulokole ni kazi kweli kweli. Wengi tumejificha humo, lakini nyuma ya pazia tunafanya madhambi sana. Ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.